E bwana, kama nilivyokuambia kwamba tupo kwenye Media Day ya JKT na hapa nipo na Makame, beki kisiki kweli kweli. Sasa huyu leo mimi nitafanya challenge na vikaratasi vyangu, yeye mwenyewe ndo ambaye atakuwa anajiuliza maswali na kujijibu yeye mwenyewe kutokana na kile kitu ambacho mimi ninacho hapa. Bwana, kwanza uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko fresh?
Niko fresh.
Angalia kamera huko. Bwana, nina vikaratasi vyangu hapa.
Ndio.
Nitakachokifanya mimi ninakupatia hivi vikaratasi, utakuwa unajiuliza mwenyewe swali na utakuwa unajibu kutokana na swali ambalo lipo kwenye karatasi. Uko tayari?
Niko tayari.
Bwana, vikaratasi vyangu ni hivi hapa.
Ah,
Ehe. Hapo anza kikaratasi cha kwanza.
Subiri. Karatasi ya kwanza inasema nikikupatia tunzo umpatie mchezaji mmoja wa ligi kuu ungefanya vizuri kwenye eneo unalocheza utampatia nani?
Nimekupa tuzo wewe. Umpatie mtu mmoja kwa eneo ambalo unacheza wewe. Utampatia nani?
Yoyote tu.
Wote ambao wewe unamkubali sasa unajua kwamba hii tuzo anastahili.
Nitampatia Aggrey Malik.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu kwanza yote yote ni bro wangu, alafu pia nafuatilia pia uchezaji wake, kwa hiyo kwangu mimi nitampatia yeye hii tunzo.
Bwana. Swali la pili jiulize hapo chap chap.
Swali la pili nasema ukipata nafasi ya kukutana na rais wa TFF utamwambia nini kuhusu soka la Bongo? Kwanza nikikutana na rais tutaongea mingi tu, lakini tutaongea kuhusu soka la Bongo kwamba tutaambia tu kwamba kuhusu soka letu ni soka zuri, ni soka zuri kwamba la mwenendo mzuri, hivyo tu nitamwambia mazuri, sitaweza kumwambia mabaya kwa sababu kila kitu kizuri, Katika soka letu.
Kila kitu kizuri. Swali jingine?
Kwenye ligi yetu mchezaji gani unamtazama kama kioo? Kwenye ligi yetu mchezaji ninamtazama kama kioo kwa upande wa nafasi yangu ninaocheza, Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Kwa nini Ibrahim Bacca au wote kwa sababu wa Zanzibar?
Hapana, sio yeye tu, Ibrahim Bacca, Dickson Job, nawatizama na yani napenda kuwatizama kama kioo. Kwa sababu wao ni mabraza, kwa hiyo ninapowatizama wao nakuwa napata kitu kutoka kwao.
Swali jingine, tuko nje ya muda baba.
Kitu gani kinakukwaza kwenye ligi yetu na unatamani kuboreshwa zaidi? Kitu kinacho so mimi tu kitu kinachotukwaza katika ligi yetu ni tuweze kusema labda katika upande wa waamuzi. Katika upande huo unakuwa unatukwaza sana, hata sisi wachezaji tukiwepo uwanjani tunaweza tuka tuna play mpira lakini unaona sasa hapa mwamuzi amekosea. Kwa hiyo inakuwa inatukwaza sana sisi kwa sababu tunakuwa tunapambana, tunakuwa tunatoa jasho. Kwa hiyo inatukwaza sana kitu kama hicho.
Swali jingine?
Baada ya kupoteza goli 5 dhidi ya Yanga, kitu gani mlikuwa mnazungumza? Baada ya mchezo wa Yanga tulipopoteza mechi ile, hatujazungumza mengi. Hatujazungumza mengi, lakini kuanzia benchi la ufundi mpaka sisi wachezaji ilituuma kwa sababu sio matokeo tuliotarajia. Sisi pale tumeenda kwamba tuna uhakika tunapambana na Yanga ili na sisi kupata ushindi. So lazima kwa hiyo hata sisi ilituuma, kwa hiyo tuliongea tu kidogo kwa sababu kila mmoja alikuwa hayupo sasa, tuliongea tu kidogo. Mwalimu akaturuhusu tuondoke, tukarudi siku ya pili katika kiwanja cha mazoezini, tukafanya correction ya mchezo ule wa Yanga. Kila kitu kikawa sawa.
Hapo kwenye Yanga, kabla ya kuchukua karatasi, mchezaji gani alikusumbua sana? Kwa sababu unajua unacheza katika eneo la line back pale. Mchezaji gani alisumbua sana?
Hakuna aliyesumbua katika mchezo ule. Hakuna aliyesumbua hata mmoja katika mchezo wa Yanga.
Uwezo
Hakuna. Ilitokea tu, ilikuwa so riski yetu katika siku ile. Wameweza kutufunga.
Chukua swali lingine.
Yes. Kitu gani unatamani ukifanikishe kabla ya kucheza soka?
Hiyo itakuwa kabla ya kuacha kucheza soka.
Kabla ya kuacha.
Kucheza soka.
Kitu gani natamani kifanikishe?
Unatamani Ukifanikishe.
Natamani vitu vingi tu, natamani vitu vingi tu.
Nataka ndio vitaje sasa.
Natamani vitu vingi tu katika soka kwa sababu mpira sasa hivi mpira dili, mpira unalipa. Kwa hiyo natamani zidi Mwenyezi Mungu azidi kunijalia hivi hivi kuwa na afya njema, afya nzuri kila siku yake.
Ndio.
Kwa hiyo niweze kufikia malengo.
Yeah. Swali jingine twende.
Kwenye maisha yako ya soka, tukio gani huwezi kulisahau hata siku moja? Ndio, katika
Tukio gani hilo sasa? Tunataka utuambie tukio.
Yani tukio ambalo sitokuja kulisahau katika maisha yangu kipindi nipo Fountain Gate.
Ndio.
Kipindi nipo Fountain Gate nakumbuka tunacheza mechi na Prison. Tunacheza mechi na Prison kwao.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuja kupiga tackling ndani ya boksi. Nacheza mpira tu, hata lazima yenyewe hajanyosha kama ni penalty, lakini refa moja kwa moja aliweka penalty. Kwa hiyo iliniuma sana ile kitu. Alafu mechi ilikuwa ni muhimu sana.
Kwa upande wako nyinyi.
Upande wetu sisi Fountain Gate.
Kwa ndio maana Kwa ndio maana bado waamuzi wanakukera sana.
Sitokuja kuisahau hiyo. Iliniuma sana.
Swali jingine?
Mpaka hivi sasa nani anakusapoti sana kwenye kipaji chako? Mpaka hivi sasa ananisapoti kwenye kipaji changu, napenda kuwashukuru wazazi wangu, familia yangu yote, mke wangu, na pamoja na meneja wangu wananisimamia, wananisapoti sana sana katika swala la soka.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Sana wananisapoti.
Swali jingine?
Starehe yako kubwa ni nini? Starehe yangu kubwa mimi ni kupumzika. Napenda sana kupumzika.
Kupumzika.
Napenda sana kupumzika kwa sababu napenda sana kufanya mazoezi, napenda kupumzika sana. Ndio starehe yangu kubwa, sina starehe nyingine.
Kwa hiyo habari za kucheza game, mambo yetu mengine mengine yale wewe hakuna.
Mi game hapana, game hapana. Napenda sana tu kupumzika, kucheck TV, mipira, kufanya mazoezi, kupumzika.
Twende swali jingine.
Kama usingekuwa mchezaji mpira, ungekuwa nani? Mimi ndoto yangu kabla nisingekuwa mchezaji mpira nilijiwekea kuwa mwanasheria.
Ndio. Kuwa mwanasheria.
Nilijiwekea kuwa mwanasheria kabla ya kuja kwenye mpira.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza kusoma nikawa nacheza cheza mpira mpaka Mwenyezi Mungu akanijalia akanibariki mpaka hivi sasa nipo hapa.
Yeah. Na vipi kuhusu elimu yako hapo?
Mimi nimeishia kidato cha form 4.
Yeah.
Nilipoishia form 4 tu hapo sijataka chochote tena hapo.
Ukasema mimi ndo kwenye soka.
Hapo sitaka, nikaingia kwenye soka.
Swali jingine hapo?
Je, kwenye mpira uchawi upo? Na kwa nini kutokana na jibu lako? Siwezi kusema kwenye mpira uchawi upo, lakini hata wachawi pia wanamuomba Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu kizuri yani kushirikisha kwenye uchawi. Uchawi upo.
Yeah.
Uchawi upo.
Ndio.
Yani kiukweli uchawi upo, lakini ukimweka Mwenyezi Mungu mbele, ukiwa unasali, ukiwa unafanya mazoezi kwa bidii, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa tu, hutoweza kuona mtu yote kukuroga wala nini, kwa sababu uchawi mkubwa katika sisi wanasoka ni mazoezi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ndio uchawi mkubwa sana. Hawezi mtu akawa anakuroga alafu ajui mpira.
Ndio.
Kwa hiyo mazoezi tu, kuplay mazoezi, kuwa na nidhamu.
Kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga, unatamani kabla hujastaafu kucheza soka ucheze timu gani?
Hiyo ni ndoto ya kila mchezaji. Hiyo ni ndoto ya kila mchezaji kwamba mchezaji tunacheza mpira hivi ili kufikia malengo yetu, ili tuweze kucheza timu kubwa hizo.
Ndio.
Acha Simba tuna Yanga, hata kwenda nje pia. Ndio ndoto zetu sisi.
Ndio. Yeah.
Tunatamani sana, kwa hiyo ndio maana tunapambana kila siku yake Mungu, tunaomba Mungu tufikie malengo yetu.
Lakini bado jibu langu hujalijibu.
Siwezi kusema hapo, siwezi kusema wala Simba wala Yanga, siwezi kusema.
Kati ya hizo timu mbili. Yeah. Lakini
Wewe sijui anaweza nikacheza hapa JKT moja kwa moja nikatoka nikaenda Ulaya.
zungumza sana mashabiki zako. Lolote ile ambalo unataka kuambia mashabiki wako kwa ambao wanakufuatilia siku zote.
Mashabiki zangu mimi napenda wanavyonisupport, sasa hasa ni rafiki zangu wa karibu, napenda sana wananisupporti sana, wanakuja kila mechi, wanakuja hapa popote pale tunapocheza tukiwepo da, wanakuja sana kunisupport.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba asiache kunisupport kila mchezo kwetu, waje kutusupport. Sio washabiki wangu tu, hata washabiki wa JKT kila mchezo Kwetu waje kutusapoti kwa wingi kwa sababu hii ni timu yetu.
Yeah.
Timu yetu na timu yao JKT waje kwa wingi tunapocheza michezo yetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.